Info Channel. Subscribe now.
Na siku nyingi tunakuwa tunakupa madini yana tofauti na geopolitics hapa ndio imekuwa mahali pake zaidi, hasa ukikutana na mkali wa hizi kazi bwana Thabiti, na leo tuko naye. Leo tutazungumza kuhusiana na eneo letu la Tanzania, mipaka yetu jinsi ilivyo, namna gani itatusaidia kwenye kukuza uchumi zaidi kutoka kwenye hali ya kuwa wanunuaji ama consumer zaidi ambao tunahitaji kwenda kwenye hali ya kuproduce. Sisi ndio tuweze kuwatengenezea hususan raw material kwa kiasi kikubwa. Sasa hiyo hali tunatoka vipi hapa kutokana na eneo letu lilivyo, na tunaye mtaalamu hapa Bwana Thabiti Mlangi ambaye atatueleza zaidi, lakini nakukumbusha kama huja subscribe, subscribe hapo ili tupate wafuasi wengi zaidi. Mimi ni Halid Ganga na karibu sana. Sasa swala hapa ni lile la position yetu kijiografia na hali yetu ya kiuchumi, ni namna gani tutajifaragua ama kupambana kurudi kuwa katika producer zaidi ya ile kuagiza ama as consumer sana sana.
Ndio, ndio. Ndio. Mm. Mm.
Maana wanasema nchi hii hata miaka fulani iliwahi kutokea sisi tuliwahi kuwa wazalishaji wakubwa sana,
Ndio.
tukaepuka uagizaji, lakini picha likageuka, tukawa sasa sisi ni waagizaji watumiaji kuliko ambavyo tunauza ama kuproduce kwenda nje huko.
Ndio, ndio. Nashukuru. Unajua kuna kitu kimoja ambacho lazima nikiseme, ingawa nitakisema kwa tahadhari kidogo kutokana na aina yenyewe ya ufahamu lakini na uelewa. Unajua tunaposema geopolitics, hata neno geography pia limeanza na kiambishi awali ambacho ni prefix inayoitwa geo. Kwa hiyo kuna geography alafu kuna geopolitics. Kwa hiyo tunaposema geopolitics hatumaanishi jiografia, tunamaanisha dunia, na ndio maana hata neno jiografia lenyewe lina hicho hicho kiambishi awali geo. Kwa hiyo geopolitics katika ngazi ya taifa maana yake ni taifa kutumia mamlaka iliyonayo kwa maana ya power, lakini kutumia rasilimali ilizonazo. Tunaposema mamlaka, power, maana yake ni uongozi, ndio power yenyewe. Alafu rasilimali ilizonazo, rasilimali maana yake ni watu, madini, lakini pia majeshi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, ili kupata ushawishi, influence. Kwa hiyo tafsiri ya geopolitics mtu ataiweka anavyotaka yeye mwenyewe, lakini isikose hivi vitu vitatu: power, wealth na influence. Tunaposema Marekani ina jiografia nzuri kuliko taifa lolote duniani, ni kwa sababu tu lenyewe lina soft power, ni taifa tajiri, lina pesa. Kwa hiyo ile wealth ina watu wanaoweza kuzalisha, lina watu wanaoweza kugundua. Ukiangalia washindi wa Nobeli katika teknolojia na ugunduzi duniani, Marekani ndio inayoongoza. Marekani ina washindi wa Nobeli katika teknolojia na ugunduzi zaidi ya 700. Wakichina ina kama sijui 10 na kitu huko 20. Wanaofuatia hapa katikati ni Wayahudi. Wayahudi pia wamepata sana hizi tuzo za Nobeli katika teknolojia na ugunduzi. Kwa hiyo tunaposema wealthy, Marekani sio tu soft power. Soft power ni byproduct, lakini ina rasilimali watu, ina rasilimali vitu ambavyo zinawezesha fakta mojawapo ya geopolitiki ambayo ni utajiri kuweza kuwa na matumizi mazuri kwa faida ya Marekani duniani. Uingereza tunaposema ina jiografia nzuri ni kwa sababu za kihistoria. Kuna ile taasisi ya Jumuiya ya Madola. Jumuiya ya Madola ni mataifa ambayo yametawaliwa na Mwingereza, Commonwealth. Mwingereza alikuwa kila sehemu duniani, ukitoa maeneo machache ambayo alikuwepo Mfaransa, mengine alikuwepo Mportugizi na mengine mengine.
Lakini Mwingereza anayo Commonwealth. Ile jumuiya ya madola peke yake inampa Uingereza nafasi ya kuwa na ushawishi mkubwa katika jumuiya ile, na ile jumuiya unapoishawishi, maana yake unashawishi na nchi zenyewe. Ndio maana nikasema Uingereza ni nchi ya pili kwa jiografia nzuri. Tunaposema jiografia nzuri, sio jiografia, sio ramani, sio mahali ambayo duniani Uingereza ipo. Na tunaposema jiografia nzuri, pia hatuisemi Marekani kwa ukubwa wake au eneo ambalo Marekani ipo kijiografia. Tunaposema jiografia nzuri, maana yake ni kwamba utajiri ambao Marekani hanao ndio unaomwezesha kuitawala dunia. Ushawishi ambao Mwingereza hanao ndio unaomwezesha kuitawala dunia.
Influence.
Na maana sasa geopolitical interest ambayo Mwingereza anabidi kuilinda kwa udi na uvumba ni ushawishi. Geopolitical interest ambayo Marekani anabidi kuilinda kwa udi na uvumba ni utajiri. Ndio maana kuja kwa Mchina kunaleta msigano ambao sio wa kawaida. Sasa sisi Tanzania pia tunayo jiografia nzuri. Mimi kwa utafiti wangu niliofanya, si mzuri mtu mwingine kufanya, nilisema Tanzania ni nchi ya tatu duniani kuwa na jiografia nzuri kwa maana ya geopolitics. Sasa tunaita jiografia katika loose sense, lakini katika strict sense ni geopolitics. Kwa maana Tanzania kwa Afrika ameshiriki kwa nchi nyingi sana kupata uhuru. Kwa hiyo zile jitihada za Tanzania kuhakikisha Afrika imekuwa huru zikaipa heshima ambayo haifutiki kwa jamii za kimataifa duniani, Ulaya, Asia na Marekani na Afrika yenyewe. Kwa hiyo ule ushawishi ambao Tanzania unao kwa nchi za Kiafrika, sisi kitaalamu ndo tunaita jiografia nzuri.
Sawa sawa. Usiendelee kwanza kidogo. Katika vile vitu ambavyo umevitaja, ulitaja pengine labda mamlaka, ushawishi, lakini na rasilimali na utajiri.
Ndio. Na utajiri kwa maana ya rasilimali.
Ukiwa na kimoja wapo katika hapo pekee unaweza ukawekwa as una geopolitics nzuri.
Ndio. Ndio. Yaani ukiwa na kimoja ni bonge la swali. Mwingine anaweza kusema mbona Tanzania tajiri? Mbona Tanzania hatuko kama Marekani? Kwa sababu utajiri unao, lakini hauna power. Power kwa maana ya influence. Utajiri unao, na ukikosa power maana yake umeshakosa influence. Mbona Marekani wana maguvu, wana utajiri, lakini kuna baadhi ya vitu sisi tunavyo wao hawana. Wao tayari wameshatumia zile power, human resources, uongozi na nini, kutengeneza utajiri ambao wanawafanya waweze kutumia njia tatu zote za kuwashinikiza watu na kuwaongoza. Watatumia karoti kuwanunua, mkiwa wakorofi wakorofi watatumia stick, watawakung'uta. Ndio maana Marekani ili anapolinda maslahi yake ya kijiopolitiki hupiga mabomu dunia nzima, kwa sababu anatumia stick. Yaani tumetaka kuwapa pesa, mmeleta ujeuri, sasa tutatumia viboko ili mradi tu mtatulia. Alafu kitu cha tatu ni persuasion. Sasa psychological operations. Unakumbuka alipokujaga Bush hapa, alikuja na Jordin Sparks. Sasa unajiuliza, hivi Rais Bush anakujaje Tanzania alafu ana mtu kama Jordin Sparks? Kwa sababu by that time Jordin Sparks ndio alikuwa talks of the town. Unaweza kuona Marekani wakitaka kuishawishi Korea Kaskazini wanampeleka Rodman, yule mcheza basket aliyejitoboa mwili mzima, kwa sababu ni rafiki mzuri kweli na yule jamaa, yule rais wa Korea Kaskazini. So hiyo ndiyo maana ya wealthy, sio tu utajiri, lakini mnao watu, mnazo teknolojia, mna kila kitu ambacho nyinyi mnakihitaji ili kiweze kuishawishi dunia. Na katika persuasion hapa mnao watu ambao wanaweza kuwini vijana wenu na kuipenda Marekani. Kwa hiyo haya ni mambo na ndio maana unaposoma geopolitics duniani unaweza kuiona hapa nimeiongea, hii ni int tu, unaweza ukafikiria ni kitu rahisi, lakini brother, geopolitics una safeguard maslahi ya kigeopolitics ya taifa lako kufikia lengo kuu moja linaloitwa usalama wa taifa. Hakuna kingine.
Ndio maana Myahudi ameblend geopolitics na geoeconomics. Yeye akaita geopolitics. Mwalimu wangu mimi alisema alikuwa anaita hii geopolitics, yani geco maana yake geopolitics na geoeconomics pamoja, ili neno wote lisikia popote.
Pole.
Mara nyingi nimekuwa nikilitumia watu wanakuwa kama wanaduaa, lakini hiyo ni blending ya maneno mawili, geopolitics na geoeconomics.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Hapo hapo Bwana Thabiti, mbeleni unapata kazi hapa.
ndio
Tutapiga pia geo ile economy vile vile.
of course ni kweli ni vitu vya msingi sana kujua. Sasa leo tutaiangalia Tanzania.
Ndio.
Niliwahi kufanya wakati nasoma geopolitics, kitu cha kwanza ni lazima mtu ufanye country profiling. Country profile. Lazima udraw, ufanye presentation. Nchi nyingi za Kiafrika zina population kubwa ya vijana, lakini vijana badala ya kuwa neema kwa nchi za Kiafrika wanakuwa ni kama laana.
Mzigo.
Maana yake ni nini? Wealth, leadership, human resources na systems zimeshindwa kutumia vijana kupata tija ya ulinganisho katika ushawishi wa kigeopolitics duniani. Kwa hiyo Tanzania ni miongoni mwa nchi hizo za Kiafrika ambazo zina vijana wapo. Tanzania tuna utajiri sana, tuna ardhi kubwa sana kuliko mataifa mengi duniani yenye rutuba. Tuna mito na maziwa. Niliwahi kumwambia mwalimu wangu wa geopolitics Professor Charlotte Sherman, jamaa bingwa sana katika ile eneo, wa China wanamtumia sana Peking University. Nikamwambia Tanzania is a waterlogged country. Akashtuka, akasema hii ndo mara ya kwanza nimesikia neno duniani. Hebu onyesha ramani ya Tanzania. Akasema kweli Tanzania is a waterlogged country, imezungukwa na maji. Hizo zote ni wealthy. Tanzania ina madini ya kila aina, hizo zote ni wealthy. Lakini zaidi ya yote Tanzania ina soko, ina watu zaidi ya milioni 60. Hiyo nayo pia ni wealthy. Lakini hilo soko sio kama soko la Ujerumani, sio kama soko la Ufaransa, wala sio soko la Uingereza. Sio soko la wazee, ni soko la vijana. Wana hamu ya dhati kabisa ya kununua, lakini hawana uwezo wa kununua. Sio kama umenielewa.
Hapo nimekuelewa mzee wangu.
Kwa hiyo unalo soko lakini halina uwezo wa kununua.
Kununua.
Sasa tufanye nini kulifikia hilo soko? Nitaongea kwa tahadhari kidogo kama nilivyosema.
Kama ulivyosema.
Na kwa nini naongea kwa tahadhari? Kwa sababu na mimi sasa hivi nafanya biashara, siwezi kuongea kila kitu. Maarifa sasa na mimi ni maarifa yangu nayauza.
Yes.
Kile kipindi cha kulipa deni, hii miaka mitatu nimefanya analysis, ilikuwa kila siku sikosekani TBC. Nisipofafanua hotuba ya mama, nitafafanua matendo ya mama. Ilifikia stage watu wote wakajua mimi labda nimehamishiwa nafanya kazi TBC kabisa. Yani niko kila taarifa ya habari ilikuwa ni kila siku, mama yuko China, mimi nitaitwa niseme bana alichokisema mama maana yake nini katika geoeconomics. Kwa kweli nimepiga sana public statecraft. Yani kama kuna mtu anapaswa kupigiwa makofi.
Na sisi bwana, kusema kweli, sisi binafsi as kituo chetu hiki cha online, sisi tunakushukuru sana kwa sababu mrejesho ambao unaupata kutoka kwa hawa ambao wanatufuatilia ni mrejesho mkubwa sana, na wengine wakidiriki kuomba mawasiliano yako na nikawapatia na nini.
Ndio. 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 Kweli. Kweli.
Kwa hiyo sisi hatuna cha kukulipa, sisi tunashukuru Bwana Thabiti sana, yani sana sana sana.
Ndio.
Yeah.
Na
Kwa hiyo sisi chukua maua yako kabisa hapa.
mimi nakushukuru Gangana, na yani nakwambia ukweli, kwa hii miaka mitatu 2021 mpaka mwanzoni mwa 2023 nimepiga public statecraft ambayo sijui nikwambieje, nimepiga propaganda.
Sawa sawa.
Unajua tunaposema public statecraft tunawaambia wananchi kwamba serikali inachokifanya kina faida kwenu. Huwezi tu ukawaambia kijinga. Nilikuwa naongea kitaalamu kweli kweli, kwa sababu hivi vitu nimevisomea na navijua. Ukiachilia public statecraft, nimeshape sana public opinion.
Yeah, sana.
Huwezi kuamini, kuna siku moja niko posta, mzee mmoja ananikimbilia Ananiambia, "Thabit, nilikuwa siielewi DP World lakini nimeielewa kwa sababu yako." Kuna siku moja, na kwa sababu tulifanya kipindi, kuna siku moja nimepigiwa simu na profesa mmoja mkubwa kweli wa uchumi Mlimani. Ananiambia, "Thabit, nimeisoma Economic Statecraft Marekani, short courses. Sikuielewa, nimeielewa baada ya kusikiliza vipindi vyako kwa Gangana." Sasa sina deni. Yaani unajua lazima niseme ukweli kwamba nilikuwa nina kitu nataka kukitoa kwa watu. Nimeshakitoa bure. Kila kitu lazima ufundishwe. Yale ambayo nimeyasema yanatosha kabisa, kama watu watataka kujifunza na kuyafanyia kazi yanatosha. Sasa hivi maarifa nayauza. Yani kwa sababu yes, sina
Unastahili hivi, unastahili kwa sababu hata watazamaji wenyewe wengine wanatoa ushauri kabisa, bwana jamaa inabidi tumchangie kama vipi.
ni kweli, yani brother, mimi sasa hivi, kwa hiyo component kubwa kuliko zote katika geopolitics ni economic intelligence.
Okay.
Hapo naomba niishie hapo hapo, economic intelligence.
Sawa sawa.
Hii kama VETA na SIDO watanifanya niwe geopolitical consultants wao, na kuhakikishia VETA na SIDO wanaenda kubadilisha influence ya Tanzania duniani.
VETA na SIDO ambao sasa hivi unajua hao wana miradi ya kutengeneza majumba na madarasa na nini na nini.
VETA na SIDO, yani brother, yani unajua na nafahamu kuna watu wengine pengine wanaumia roho kuona labda mimi maisha yangu yabadiliki, lakini nataka niwatoe tu wasiwasi, sema sisi wengine hatunaga makuu. Maisha yangu yamebadilika sana,
Badilika. Na wewe huo unasema vya ziada ni vya shetani.
ni vya shetani mimi. Kwa hiyo wala hata wasijisikie vibaya. Kwa hiyo mimi nilishafanya yangu, deni mbele ya Mungu sina, kama taifa nilishalifanyia kazi. Sasa hapa katika economic intelligence hapa ndipo ambapo masomo yetu yote tokea mwanzo kuanza, umeshaanza, tumeongea topic ya pili. Sasa hapa unataka kukua, tunahitaji economic intelligence. Economic intelligence brother, sio economic diplomacy. Economic intelligence ni zaidi ya geoeconomics. Nilikuwa nasema katika vile vipindi vya taarifa ya habari, na nilikuwa nafanya vile kwa nia njema bro, kwa sababu nafahamu pengine kuna lawama Mheshimiwa Rais alikuwa anapewa, yeye asingeweza kutoka hadharani na kuzijibu, wala msaidizi wake yeyote kutokana na majukumu yake asingeweza kuja hadharani na kujibu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya kazi, that was a statecraft kabisa, tunaita public statecraft, lakini yani katika kuibadilisha kwake ile ni statecraft, ni statecraft. Sasa component muhimu ni economic intelligence, lakini economic intelligence sio diplomasia ya uchumi na wala sio economic statecraft ambayo rais wa nchi Mama Samia anakwenda Ulaya anatumia power akiwa kama kiongozi wa Tanzania, taifa lenye heshima kubwa, kushawishi uwekezaji, masoko na mambo mengi kwa Tanzania. Nimezungumza sana, kusema ukweli, alichokifanya ni unparalleled, na nimekuwa mara nyingi nasema ni kwa nini ni muhimu Mheshimiwa Rais afanye hivyo. Sasa economic intelligence sio public diplomacy, sio economic statecraft, ni component mahasusi ambayo hakuna taifa duniani lolote kuanzia leo nakupa hii assignment, nenda katika taifa kubwa duniani linasema hadharani kwamba linafanya economic intelligence, kwa sababu ukiwaambia watu hadharani sisi tuna kitengo cha economic intelligence, unawaambia watu wewe ni mwizi. Yani wewe ni mwizi, yani hiyo ni sifa mbaya, yani hata kwa yani maana yake wewe unatengeneza spies. Economic intelligence, ukisikia sijui Volvo wamemkamata spy wa Urusi, alikuwa anataka kujua kwa nini Volvo zina usalama kuliko magari yote duniani. Hii ni economic intelligence, yani yule aliyekamatwa ni spy. Ukisikia Marekani wamemkamata spy wa Urusi, alikuwa anataka kujua kwa nini Injini za Boeing ni imara. Sio kwa nini Boeing hizo zote, hiyo ni spy, ni economic intelligence. Ndio sababu taifa likisimama hadharani likasema tuna kitengo cha economic intelligence, maana yake unawaambia watu kwamba hata hao wanaokuja kusoma kwenu huko hao ni maspai. Wakati wengine sivyo, wengine ni mafundi gereji, wengine tu ni wanasheria, wengine waandishi wa sheria, wengine tu madaktari tu, lakini kwa sababu mmekiri hadharani mna kitengo cha economic intelligence, nyinyi katika macho ya watu wa Ulaya nyinyi ni wezi. Ndio maana nikasema economic diplomacy fine, hiyo serikali yote duniani inafanya. Economic statecraft fine, Rais Macron ni grandmaster wa economic, tunasema geoeconomic au economic statecraft. Marais wengi wanafanya. Lakini economic intelligence Marekani, CIA walisema wazi, sisi hatufanyi kabisa economic intelligence. Economic intelligence inafanywa na private institution. Boeing wana kitengo chake cha economic intelligence. Ukienda Ford wana kitengo cha economic intelligence. Ukienda, ndio maana kwa mtu kama mimi, kama nakwenda Marekani, mikazi kibao, yani mikazi ya kumwaga kile kipindi mingi tu, nadhani unakumbuka. Kwa sababu mikazi kule ipo. Yani hizi issue tunazoziongea za geopolitics hizi zinafanywa na private institutions.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.